Phina, moja kati ya comment ambayo mimi nimekutana nayo sana, mimi nakaga pia na mastaa sometimes. Wanasema Phina sio mtu wa kujichanganya changanya sana na wasanii wenzake. Watu wakaenda mbali sana wakasema, oh, Phina ana ego, anajisikia, uvimbaji na nini. Hiyo tunaiwekaje? Tuiclear kwa watu wa karibu ambao pia wanazungumza zungumza kuhusiana na hii.
Ah, sio kweli. Sasa unajua kujichanganya pia inategemea na availability. Sasa mimi sipo mara nyingi. Wewe huoni mimi nakuwaga sipo mara nyingi. Muda wote ninakuwa sijui niko hapa, nikirudi one week nimeshaondoka, niko hapa. Yani safari ni nyingi. Lakini vitu kama hivyo pia vinahitaji investment ya muda na nini na vitu kama hivyo. Lakini niko vizuri na wasanii wengi tu, na wakinialika kwenye vitu vyao naenda. Mimi nikiwa na jambo langu nawaambia, unajua. Ila msanii wa kike,
Wewe mwenyewe mpaka unavuta.
kwa sababu sijakuwepo muda mrefu, honestly. Kwa mtu anayenifuatilia anaona, yani unakuta kidogo nimeshanyanyua, yani sababu ziko nyingi na vitu ni vingi huku pembeni. Kwa hiyo unakuta safari ni nyingi. Kwa hiyo nakuwa naalikwa labda kwenye mambo mengine unakuta sipo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta nashindwa. Lakini I'm actually a very outgoing person and I love to show up for other people. Kwa hiyo wakinialika au wakinipa any kind of like invitation to be there for whatever they are having, I always show up.
Na hii ya ego wanaizungumzaga wanakusingizia sio?
Sidhani, nafikiri ni sijui nani wewe umemsikia, lakini nafikiri ni swala la kumjua mtu.
Au ndio umesimamia misimamo kwenye kazi zako?
No, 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 no. Unajua kila msanii, wasanii wote hatuwezi kufanana. Kila msanii ana personality yake. Wengine ni extroverts, yani yeye muda wote yuko outside, yuko ana mingle, anafanyaje, lakini kuna wengine wa introverts, anapenda kukaa kuangalia TV, ananili, akienda studio, anakaa studio, anarudi. Ukimwalika kwenye jambo anakuja, atamingle na nini, lakini betri yake inawahi kufa. Yani betri inakuwa low haraka.
Betri low.
Kwa hiyo unakuta sio kwamba eti huyu ana ego, ni personality tu ya mtu ambayo anavyokuwa.
Phina, uko karibu sana na Kajala, tunaona kwenye comments na nini, na kuna kipindi ulifanya wimbo na Harmonize, ukatoa mpaka video,
Una
Yeah.
umejiachia sana kwenye video. Ukaribu wako na Harmonize na Kajala, unajumuisha wote wawili au Kajala unamjua kivyake au na Harmonize unamjua kivyake?
Ah, mimi nafikiri nilimjua Harmonize ama niliweza kusogea na kufanya hata na collaboration na Harmonize kwa sababu ya Kajala. Kipindi kile Uponyonyo imefanya vizuri sana, Kajala alikuwa anaisupport sana na walikuwa wanaisupport together na Harmonize, ndo akaniita. Kwa watu wengi hawajui, it was a girl supporting a girl, unaelewa. Mi namheshimu sana Kajala and I love her kwa sababu pia she's my homie. Kwa hiyo yeah, ndo ilikuwa hivyo actually, yeah.
So bado mko karibu na wao?
Yeah, tupo karibu, tupo karibu.
Kwa sababu tunaelekea kwenye ndoa yao, unajua.
Ah, mimi ni nani? Wewe kibubu naanza kunanili. We takuwepo sana tu.
Umkeo.
Sisi tunapenda pia sherehe Wasukuma. Tunapenda sherehe, wali nini, nyama.
Ana kuinspire kwenye mazoezi pia?
Nani Kajala?
Kajala.
Siwezi kusema kwamba anani inspire kivile, lakini I respect her discipline. Ni mtu ambaye ana discipline sana yeye kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi?
Kwa hiyo nafikiri ni inspiration ya watu wengi, na nafikiri watu lazima wawe inspired kwa sababu kadri unavyozidi kukua mazoezi ni muhimu sana. Na Kajala ana discipline kubwa sana ya mazoezi. So shout out to her.
Yeah.
Yeah.
Phina, pengine tuzungumzie hili. Unaweza ukajisikia vibaya lakini mashabiki zako wanapaswa kujua.
Nachoka.
Last time management yako ulivyoachana nayo, walidai kwamba wanakudai pesa.
Yeah.
Kuna pesa ambazo haukuwapatia The Fighter, producer. Ukweli uko vipi? Mshamaliza hii kesi au kesi bado inaendelea au ni uongo ulisingiziwa? Ukweli uko vipi?
Hakuna kitu kama hicho. Sijui hata umesikia wapi.
Ah, niliona The Fighter aliandika.
Ah, aliandika. Okay, mimi sikuona, lakini hamna ukweli wowote kuhusu hilo swala.
Hakuna ukweli.
Hakuna kabisa.
Haudaiwi.
Hakuna anayemdai mwenzie, mimi simdai wala yeye hanidai. Na hili swala tushafika mbele ya wazazi wetu na walezi wetu BASATA, we've put it to rest.
Oh, yeah. Chanzo kilikuwa ni nini kuachana nyinyi?
We were not functioning well together. Unajua kuna katika stages za ukuaji kuna muda inafika tu you just grow apart. I think that's what happened.
Wanasema pesa ilikubadilisha.
We pesa haiwezi kukubadilisha.
Inaweza labda muonekano na hadi tabia, Phina.
Inakubadilishaje? Hapana, sidhani, hamna ukweli wowote.
Au ndo pata pesa tujue tabia yako.
Aya, hamna ukweli wote kuhusu hilo swala. It's really not true. It's all BS.
Mnazungumza?
Mimi na yeye? Hatuna mazungumzo ya mara kwa mara. Panapohitajika.
Lakini mko sawa?
Mimi nafikiri niko sawa na yeye upande wangu, sijui yeye. Lakini mimi sina shida na yeye kabisa.
Hiyo imekaa sawa. Ilibidi tu izungumzie kwa sababu mashabiki wanapaswa kujua.
Haina shida. Actually, yani this matter is already put to rest. Kwenye vitu kama kwenye maisha yetu kama wasanii, career yetu kama wasanii, tunafanya kazi na watu wengi. Vitu kama hivi they're bound to happen at some point, unaelewa? Lazima misunderstandings zitakuwa kwa sababu stories ziko pande zote mbili. So at the end of the day lazima tunakutana, we sit down, we discuss, we settle things, which has already happened.
Hivi mumeo mtarajiwa, mama boyfriend wako si mumeo mtarajiwa? Anajua masekeseke yanayoendelea kwenye muziki kwa sababu na yeye ni mwanamuziki pia.
Masekeseke yapi?
Ndio kama hivyo management.
Ah, yeye alikuja nafikiri ilikuwa after all these things happened.
Ilikuwa tayari Pita.
Yeah. Yeah, ilikuwa ishapita. Alivyokuja yani 2025 kwenye wedding. Hivi vitu vilikuwa vishatokea nyuma huko.
Au kumsimulia basi tunajua watu wakiwa wapenzi.
Pillow talks zipo hizo. Hey, jamani ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivi.
Aya, lazima anajua story, lakini ndio hivyo. Anajua story ya upande wangu kwa sababu sasa si ni mtu wangu wa karibu, lazima nimwambie.
Forgive them now. Ah ah.
Oh yeah, now.
Hivi chakula gani cha Nigeria unakipenda?
Toki.
Toki ni nini ya?
Sijui ni bata mzinga wale. Yaani wala Toki.
So jollof. Ah, toki.
Jollof na pilipili.
Ah.
Hey, na pilipili sana.
Uiwezi.
Yaani jollof huwezi kula bila maji. Aise.
Yaani anapenda nini?
Maji. Yeah.
Bongo yani anapenda nini?
Bongo anapenda pilau.
Na ukipika wewe au yoyote?
Haja aniruhusu hata kumpikia, anapikaga tu siku zote. Mimi Anajua eh.
Anajua kupika pilau?
Anajua chips mayai anakula.
Zege anakwambia.
Anakula zege. Mimi nikisema hizi content ambazo tunatengeneza kwa ajili ya kupika, kuna siku nilimwambia acha basi leo nikupikie jamani, ugali wale kana no ugali no.
Hapendi ugali.
Nani pilau no, I cook for you, no you don't cook.
Ah, that's a gentleman there.
I know, au tu ni mtu anapenda kula pia.
Ah, okay. Kuonja onja onja mwenyewe.
Na kupika Anapenda, lakini anapenda sana kupika.
Oh yeah. Salad imetoka tayari na kama hivyo unafanya media tour, wakumbushe mashabiki zako wapi na wapi wanapata, wajue uondo ni wapi.
Yeah, Salad inapatikana kwenye digital platform zote sasa hivi na video yake inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Lakini before Salad nilikuwa sijafanya interviews kitambo. Nimetoa na Kuamini ambayo nimefanya na Eni together na I Do. Kwa hiyo ni nyimbo kali ambayo pia nakuamini mashabiki zetu wameipokea kwa ukubwa sana.
Ndio ina mwendelezo sio?
Mwendelezo wake ni I Do.
Ah, that's nice.
Yeah. So yeah, so nawashukuru sana na zote zinapatikana kwenye digital platforms zetu.
Kapumzike msanii.
Mi nataka ni la mwisho kabisa ni mwacha kwanza amalize.
Aye.
Nataka ni why black on black?
Black on black. Nothing. Actually mimi waga ni nikiwa sina uhakika sana kitu cha kuvaa, naenda full black ama full red ama full white. Ukiniona tu siku nimepiga full white ujue sijaumiza hata kichwa, au full black au full red.
Ah, kwa hiyo hapa leo hujaumiza kichwa.
Hapa sijaumiza kwa kweli. Nilikuwa na mambo mengi, nikaona tu kwa nini niteseke? Najua nikipiga full black, you cannot go wrong with full black. You can't go wrong. For me, I can't go wrong with full red na full white. Always classy. You can't go wrong.
Mkoba. Nataka price ya mkoba.
Yaani unataka kunifanyia drip check?
Eh, drip check.
Nachoka.
Maana mkoba umewekwa hapa muda mrefu, unaona umenyanyuliwa.
Mkoba yangu Mzito yani, unajua pesa ni nyingi. Yeah. Anyways.
Hebu ongea hapo.
Nini?
Mrudie tena.
Hapana, nimesema tu hivi mkoba yani.
Ah, ya kwanza tunataka ile.
Nini?
Ile
Sikumbuki.
Ah, mkoba.
Mkoba. Ila yeye huyu.
Sema ile yenyewe.
Stop. Anyways, yeah, you want to know mkoba ni shilingi ngapi?
Price, Najua sio bongo hii, sio?
I think $50. Yeah.
Bwana.
$50 sio hela nyingi. It's not a lot, is it?
Sio hela nyingi.
Yeah.
Sukumani wanakuangalia kwenye interview.
Nachoka.
Unawaambia sio hela nyingi.
Bamanile shi vingwe manile lolo samanile.
Thanks sana for your time.
Asante, thank you for having me.
Carrymastory.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.